Ya Mungu, muda wa Mungu unapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Muda wa Mungu umeshapotea mwingi sana mpaka sasa hizi. Makusudi ya Mungu yalitakiwa yameshafika mbali kupitia sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja akisimama kwenye barabara ili magari yasiende, nataka nikwambie foleni inayosababisha ni kubwa, lakini ukija kugundua unakuta ni gari moja. Si ndio jamani? Ndivyo ilivyo mtu mmoja asiposimama kwenye kusudi. Unajua kabisa kuna wito ndani yako, lakini unasubiria kila siku mpaka Mungu afanye ishara. Nataka nikwambie, Biblia imekiita hichi kizazi kizazi cha zinaa, kinachotaka ishara hakitapata ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema, Mungu, mpaka utakaponipa kazi ndio nitaamini unanipenda, mpaka mama atakapopona mguu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tusisubirie watu mpaka wapone ndio Mungu tumwamini kama anatupenda. Kitendo kwamba upo hai na amekuitia huduma, ujue kabisa kwamba Mungu anakupenda. Tusimame. Karibu kwa ajili ya maombi ya kuabudu. Ziliwatokeeni zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Ndimi zako za moto zitembee. Yes. Kama upo katikati yetu unataka kuokoka, uliokoka ukarudi nyuma, ama umekuja leo unataka kuokoka, pale pale uliposimama tusema, Bwana Yesu, naomba unisamehe, unitakase, natubia dhambi zangu zote nilizokutendea tangu utoto wangu hata hivi leo. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Wako uanze kutembea sasa, moto wako uanze kutembea. Ninaachilia moto, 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 moto katika jina la Yesu. Moto wako uanze kutembea. Ninatamka moto. Fire! Yoyote aliyesema atakufa kwa ajali, nasikia neno ajali, wanasema kwa kuwa anakwenda kanisani sasa tutamuua kwa ajali ili akose nafasi ya toba. Kuna siku ulikuwa unavuka barabara ukaletewa picha ya jeneza. Ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Fire! Moto, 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 moto. Yoyote aliyefunga maisha yako, yoyote aliyefunga vipawa vyako, aliyefunga vipawa, moto wa Yesu aanze kushuka juu yake. Moto wa Yesu aanze kushuka juu yake. Moto wa Yesu. Yoyote aliyefungiwa vipawa, kuna mtu amekamata vipawa vyake, wamevifunga kwenye gereza. Ninatuma moto ndani ya gereza, ninatuma moto ndani ya gereza, ninatuma moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Fire! Pepo uliyekamata ndoa, pepo uliyekamata uchumi, ukasema utamuua kwa operation, ukaapa utaua kwa operation. Haya, moto, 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 moto kwenye nyayo, moto kwenye nyayo. Waliokamata hiyo ndoa, waliokamata hiyo ndoa, waliokamata hiyo ndoa, fire! Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nasema asante. Kama kuna mtu yoyote kwenye hii ibada ambaye kuna binadamu mwenzake anafanya kazi kinyume na maisha yake, kama kuna watu wametamka atakufa, kuna watu wametamka mauti kwake, ninatuma moto kwa sababu zozote zile. Natuma moto kwa huyo mtu kwenye mikono yake. Haya, moto, moto kwenye mikono, moto kwenye mikono. Yoyote ambaye wanatamka maneno kwenye madhabahu za giza kumuua, haya moto anze kuwaka. Yoyote aliyetamka kwenye madhabahu za Freemason, yoyote aliyetamka kwenye madhabahu ya 666, ninakutumia moto mara 7 wa Yesu. Moto, moto uje. Soma kupitia jina lako.
Wameshindwa. Yule ambaye amekalia kwenye kiti kupitia jina lako anasema huyu ataendelea kupata kazi za udalali, hata pata kazi za maana. Haya, anatuma moto kwako aliyekutamkia hilo neno. Yes, moto, moto, moto. Aliyesema wewe utaishia kuwa dalali, alafu yeye ata excel kupitia wewe. Haya, moto, moto uje juu yako mpaka kule nyuma. Kuna kazi kubwa naiona ya. Kuna kazi kubwa naiona, lakini nazuiliwa. Haya, moto uje juu ya huyo mtu. Moto, moto. Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Fire! Wale wafanyakazi wenzako wanaofanya kazi kinyume na wewe, wanaosema wataua maisha yako, wanaosema wataua roho yako, ninawatamkia moto mara saba. Ninawatamkia moto pale kazini, pale nyumbani walipo saizi, ninawarushia makombora ya moto, ninawarushia makombora ya moto.
Makombora ya moto mara saba, moto wa Mungu kama umeme, tuma moto kama umeme.
Waliokamata kazi yako ya kuimba, ulipoimba wakaona wivu wakakuendea kwa mganga, ulipofanya tamasha wakaenda kwa mganga.
Jina la Yesu.
Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto mpaka pale kwa mganga, ninatuma moto mara saba. Vurugu wa pepo na kuona. Itika, itika, itika uliyeshika mkono huyo kaka. Kuna mtu mkono wake umeufunga, mkono wake una pesa nyingi. Kuna mtu mkono wake una fedha, fedha kwenye mkono. Shetani, piga mikuki shetani, piga mikuki ya moto, piga sasa mikuki ya moto, piga mikuki ya moto, piga mikuki ya moto, piga mikuki ya moto, piga mikuki ya moto. Utukufu wa Mungu umeachiwa. Moto wa Yesu tufungulie baharini.
Jina la Yesu.
Kwa wale ambao unakwenda kubatizwa ama umeshabatizwa, nataka nikwambie hivi, tutaondoka sasa hizi, tutaenda huko kwa masaa mawili, lakini tukirudi kutakuwa kuna deliverance. Kama unahitaji maombi, unaweza kubaki ukangoja. Amina. Nyumbani kwa Bwana hakuchoshi, ni pazuri sana. Tungoje tafadhali, utii ni ibada. Amina. Utii ni ibada. Tunaenda kubatiza watu zaidi hawazidi 30, hata lisaa litapita. Amina. Kama wanazidi basi ni hao 35 wanarudi. Tukirudi tutaomba na mtu mmoja mmoja. Usiwahi kuondoka mbele za Bwana. Amina. Baki hapa ambaye hauondoki, utungoje. Hata mimi sijui kwa nini Mungu ametuambia tubatize leo, lakini kuna sababu za Mungu. Tuliweza kubatiza Jumamosi ama Jumatatu, lakini Mungu akisema leo ana sababu. Amina. Utii ni ibada. Baki, tunaenda masaa mawili tunarudi. Naomba wale ambao wanaenda, mtumishi aje kusimama hapa atawasoma, wataanza kwenda. Amina. Tuwai haraka sana, kuna changing rooms kule kule, tutamaliza tutabadili. Naomba mimi na mtumishi Morris.
Tumshangilie Bwana kwa makofi, tukiwa na furaha na tabasamu tele ndani ya mioyo yetu kwa siku hii ya leo. Naomba nitaje majina ya wanaokwenda kubatizwa. Mariamu Mumbi, naomba nitakapokusoma jina uwe tayari, unaweza hata kutoka nje kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya safari yetu ya kwenda kwenye ubatizo. Naomba tusikilizane. Mtumishi Janeti, unaweza kusimama ili wote wakuone.
Au unaweza kusimama upande wa kushoto kule mwisho, ili kila anayekwenda atakayemtaja amuone mtumishi Janeti kwa ajili ya maelekezo ya kuingia kwenye usafiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza sana watumishi wa Mungu. Tunaanza na Mariam Mumbi, Severina Mwakilembe, Posiana Masi, Idi Joseph, Zawadi Jesus, Hilda P. Msika, Basil Ngoko, Rebecca Dionis, Rose G. Ndenji, Nyamata Malima, Sofia Mwakiembe, Deborah Mwakibete, Sarafina Chitukula, Evelyn Alex, Mary Mwilima, Mary J, Mary Wachira, Mary J Hamsini, Mercy J Hamsini, sorry, Mercy J Hamsini, Pachalo Katoa, Conrada, Esther Laston, Josephine Kiiza, Maximilian Clavery, David Makange, Siti Malika, Melania Menei, Abiel Albert, Sharon Zuberi, Annette Mrema, Magdalene N. Asenga, Precious Jaha na Maiza Kitonka.
Ninawakalisha kila mtu kwenye nafasi yake sasa. Ninaomba tunaposema atakufa, wakachora sura yake sehemu, wakachukua mwonekano wake kwenye hicho kiti, anza kuwaka moto, waka moto, waka moto, waka.
Yesu Kristo, yeyote anayezuia maisha yake, yeyote anayetaka afe, ninatamka kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Moto uanze kutembea kanisa zima.
Moto wa Yesu anze kutembea kwenye mbavu, hizo mbavu zinazobana usiku.
Kinanda hold. Moto uanze kutembea kwenye mapafu ya kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Moto utembee kwenye mapafu, kwenye mapafu, kwenye mapafu, kwenye mapafu, kwenye mapafu. Wanapozuia pumzi zako za maombi kwenye mapafu, yuko mtu anazuia pumzi zako za maombi kwenye mapafu yake. Fire! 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 Moto kwenye mapafu. Kila akitaka kuomba, homa kali inakuja, ninatuma moto
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yoyote ambaye jina lake linatumika kwenye madhabahu ya kuzimu, ninaliita jina lako pale ambapo wamelikamata, pale ambapo wamekamata jina lako. Yoyote ambaye wameshika jina lake, wanasema tutamtoa kwenye ndoa kupitia jina. Wahudumu omba, waumini omba, kila mmoja huko omba, wa praise omba. Waumini kaeni tu kimya, nataka kuomba. Rako shandarabo. Deacons wote ombeni. Bwana Yesu nasema asante, naachilia moto wako.
Naachilia moto wako kwenye mikono. Kuna watu umesema leo unawavusha, kwa kuwa tumetoka kwenye ubatizo, hata ambaye hajabatizwa unamvusha. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Nguvu za Roho Mtakatifu. Waliotamka jina wanasema tutakaua kaka dada, tutamuua huyu binti. Ninatamka sasa kwa moto, ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, moto uachiwe, moto uachiwe, kanisa zima moto uachiwe, kanisa zima moto uachiwe, moto uachiwe katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyetamka jina lake kwenye madhabahu ya kuzimu, yoyote waliyemtamka wakasema tutamuua, rika shata mandarabasata, rika shandarabasata, hicho kitu kilichokalia kiwe Yesu achiwe, aliyesimama ardhi iwe moto, ardhi waliokanyaga iwe moto, waliokamata nyota yake, waliokamata maisha yake, waliokamata maisha.
Pepo yoyote unayejificha itika.
Waliokamata maisha yako, waliokamata uzao wako, waliokamata shule yako, ninaita moto, ninaita moto, waliokamata pesa,
Pesa. Pesa iliyokamatwa kuzimu.
Nafua vazi la aibu, vazi la aibu livuliwe, vazi la aibu livuliwe, vazi la aibu livuliwe. Moto wa Yesu kwenye vazi la aibu, vazi la aibu likuvuke. Moto wa Yesu wake sasa, moto wa Yesu wake sasa. Moto wa Yesu wake. Haya kanisa, omba, kila mmoja anze kuomba, omba maombi ya vita sasa, omba maombi ya vita sasa.
Washambuliwa wote, kila aliye kinyume
Shambulia sasa kazi ya shetani kila moja. Shambulia, hakikisha wanaondoka kwenye ibada mzima. Shambulia sasa, shambulia sasa, watu wa vyombo.
Tupa hiyo mishale ya moto, mishale ya moto kwenye kichwa, piga mishale ya moto kwenye kifua.
Inayosababisha wanaume wasiwe na kazi, kamba inayosababisha wanaume wawe wa kawaida, wawe vile vile, wanaume wakose kazi. Ninatuma moto, moto kwenye uzao wa kiume, moto popote ambapo utakanyaga, pawe moto, pawe moto, pawe moto, mafuta yashuke juu yako. Yes, mafuta, mafuta. Mungu, nawabatiza kwa Roho Mtakatifu sasa na kwa moto, mpaka kule nyuma nawabatiza kwa moto, nawabatiza kwa moto. Kila mmoja, kila mmoja aliyefika kwenye ibada, ninashusha moto juu yako sasa. I descend fire from Jesus Christ. Fire from Jesus. Fire from Jesus Christ. Macho yako ya roho sasa yametiwa nuru, yametiwa nuru, yametiwa nuru, yametiwa nuru. Pokea, pokea, pokea hayo mafuta mpaka huko nyuma. Mungu aliye hai, naachilia mafuta yatakayowafanya wakawe salama hata kama hawajaomba. Kabla ya kuomba, Mungu kawaambia kuna hatari inakuja. Haya, mikono ipewe moto, mikono ishushiwe moto, mikono yote, mikono yote ishushiwe moto, shushiwe moto. Kuna walimu wakubwa, kuna walimu wa mataifa yote, wanatakiwa kufundisha mataifa, wanatakiwa kufundisha mataifa. Ndani yako kuna maana ya mataifa yote, ndani yako kuna mkate, kuna mkate wa mataifa yote, ndani yako kuna mkate, kuna mkate. Wakati unahubiri, namuona shetani anakimbia. Wakati unakemea pepo, namuona shetani anakimbia. Namuona mwombezi, namuona mwombezi, yuko mwombezi katikati yetu. Wakati anaomba, shetani atakuwa anapiga yowe. Kuna walimu ambao wakati wanafundisha nguvu za Mungu zitakuwa zinatembea sio tu lile eneo walilopo, mpaka nje huko watu watakapokuwa wanasikia sauti zao. Mafuta yaje juu yao walimu. Mwalimu mwenye karama za kuponya, mwalimu mwenye karama ya kuponya. Yes, karama ya uponyaji, karama ya uponyaji. Nenda sasa hospitali kaombee, nenda sasa kaombee. Receive that power, receive mpaka huko nyuma. Rakakakakakakaka. Healing power ya watoto, roho ya kuponya watoto, roho ya kuponya watoto, roho ya kuombea watoto, upendo kwa watoto, upendo kwa watoto. Mafuta yatembee mpaka huko nyuma. Rakakakakakakakaka. Kuna mtu ana huduma kwa ajili ya watoto. You are going to speak in new tongues now.
New tongues now. New tongues now. New. Receive the power. Yes. Yes. Mighty libadilishiwe. Yes. Grace, grace,
Jina la Yesu ubarikiwe. Asante Yesu, ubarikiwe. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. God is good all the time. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekufungua kwa jina la Yesu. Nasema Mungu amekufungua na amekuonekania kwa
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa kushuhudia na kumshukuru Mungu kwa ajili tulikuwa na tamasha letu. Huwa naandaa matamasha kwa ajili ya wanawake kwa mambo ya ujasiriamali kila mwaka, na mwaka huu ilikuwa tamasha lilikuwa maandalizi yalikuwa na vita fulani hivi, hadi mtumishi kuna kipindi aliongea hapa kama mara mbili tatu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nilipata wamama fulani humu ndani, tukakaa tukaombea, manake kama tunavyosema kila siku, ukipata unabii usiseme mtumishi kasema hivi. Hamna, ukipata unabii inabidi uombee. So unashangaa tu kwamba nimeambiwa fulani anifanyia hivi, haitasaidia kitu chochote. Kwa hiyo sisi mimi nilipopata hiyo huo unabii hapa kwamba kuna watu wako kinyume na hilo tamasha wanalisababisha kwamba lisifanyike, au likifanyika waje watu ambao sio wa maana, au watu vitoto, yani vitoto vidogo ambavyo sio dhumuni sana, kwa maana wakija watoto inakuwa sio dhumuni, manake dhumuni ni wamama, wanawake, mabinti wa rika zote, sio rika watoto wadogo tu. Kwa hiyo hiyo ilinisababisha niombe wamama wenzangu wa kadhaa, tukaanza maombi. Kila siku tulikuwa tunakumbushana, saa nyingine tunachelewa kuamka, mwingine tunaamka mida tofauti, lakini tulifanikiwa kuomba na Mungu amelifanya ile tamasha jana vizuri kwa viwango ambavyo hatujategemea, limependeza. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Jacqueline Emmanuel Msuya, ni mwenyeji wa Dodoma. Leo ninamshukuru Mungu nimepata nafasi na nimepata kibali kushiriki na nyie, kwani ilikuwa ni ndoto yangu na ilikuwa ni ombi langu kwa Mungu kila siku nifike hapa tangu mwezi wa 7 nilipotambulishwa mahali hapa na Madam Tina. Nikawa kila siku namwambia nitajitahidi nakuja, nitajitahidi nakuja, napata vikwazo nashindwa kuja. Kilichofanya nisimame hapa kikubwa, licha ya kumshukuru Mungu kwa kufika siku hii ya leo, ninashuhudia kwa namna nilivyofika hadi kufanikiwa siku ya leo kuwa hapa. Baada ya kutangazwa gala ya Madam Tina, nilitamani sana kuhudhuria, lakini nikawa na vizingiti vingi vimejinyanyua, nikawa nimeshindwa. Nikamwambia Madam, sitaweza kabisa. Akaniambia hamna shida, ila ikitokea nafasi ya mtu nitakwambia. Kweli zimebaki kama siku 3, akaniambia kwenye grupu, Jackie, imepatikana nafasi moja, kuna tiketi mtu imelipiwa hatakuja. Kwa hiyo kama utaweza kuhudhuria itakuwa vizuri. Muda anaoniambia nilikuwa sina, sijui hata namna gani. Kwanza nilimjibu kwa imani kwamba nitakuja. Najua yeye mwenyewe hakutegemea kuniona, nina uhakika. Nikamwambia nitakuja. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia ndio nitakuja. Nikasema ninaendaje sijui. Sina kitu chochote, sina nauli yoyote. Pale nyumbani mimi tangu nimelifahamu hili kanisa nikawa nikiaga kwamba nataka niende Dar es Salaam kwa ajili ya kitu fulani, vinanyanyuka vikwazo. Bibi yangu atakwambia mimi naumwa, siwezi kubaki na watoto wako. Mimi siwezi kukaa hapa kuangalia hiki, mama atakwambia hivi, baba atakwambia hivi. Vikawa vinanyanyuka vikwazo, vikwazo, vikwazo. Juzi kwa kweli Mungu anisamee, niliwadanganya ninakuja kwenye usaili. Nikasema siendi kwenye gala kama unavyotegemea kwamba ni gala tu, lakini nia yangu kubwa nifike kwenye madhabahu ya Yada. Kwa hiyo nikamwambia mamangu, mama, naomba nisaidie kubaki na kijana wangu, ninaenda kwenye usahili. Akaniambia usahili lini? Nikamwambia Jumamosi asubuhi. Utarudi lini? Nikamwambia Jumatatu. Akaniambia kama inawezekana, kwa nini usiende na kurudi? Nikamwambia kama una pesa ya kunipa kwenda na kurudi itakuwa vizuri. Akaniambia mimi sina hela ya kukulipa kwenda sehemu yoyote. Nikamwambia basi kwa kuwa najitegemea kwenda, basi Jumatatu au Jumanne Mungu akinisaidia nitapata nauli ya kurudi. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo nikaja jana nikahudhuria gala. Nikamshukuru Mungu kwamba nilihudhuria gala, nikamwomba Mungu anipe neema ya kuja leo. Nimeamka asubuhi, nilipofikia, kwa sababu Dar es Salaam mimi ni mgeni, sina uwenyeji. Nilipofikia nikaamka, nikatoa taarifa kwamba najiandaa kuja kanisani. Kweli nikajiandaa, nikapanda mpaka kwenye gari, kwenye posta. Sijui niliambiwa Mbezi, inaitwa Mbezi gani? Nimetoka Mbezi Misigani.
Nikaambiwa ninapanda gari ya Tegeta Bagamoyo ambayo itanishusha Kituo Kipya. Nikauliza kweli kwa wenyeji, wakaniambia gari za moja kwa moja kupita huku zipo. Nikakaa nikasubiria zile gari karibu nusu saa nzima, hamna gari inayopita. Lakini wengine nikauliza, wanasema hii gari unayoiona imetoka sasa hivi hapa imejaa, inaenda huko huko. Nimekaa kituoni karibu nusu saa nzima. Mwisho nikapanda gari nyingine ambayo waliniambia inaenda Kawe, nifike Kawe nigeuze na gari nyingine ya kuja Bunju. Nikapanda ile gari, tulipoelekea ndo sipajui kabisa, nikapotea. Nikatoa taarifa kwenye grupu, jamani, nimepotea, tuombeni msaada. Aliyenipigia sijui ni nani, akanitoa akanipigia kutoka kwenye grupu namba inaishia na 22, akaniuliza nipo wapi, nikamwambia sijui tumefika wapi. Kuja kuuliza nimerudishwa tena nilipoanzia safari, Mbezi Misigari. Sasa nikashindwa kuelewa, kwani nimetoka hapa nimerudije tena mpaka huku na hii gari? Sikutaka kuhoji sana, akanipa maelekezo upya, nikashuka kwenye ile gari nikapanda gari nyingine. Ninamshukuru Mungu kwa sababu baada ya pale nikamwambia Mungu, kweli nina mpango wa kuhudhuria, lakini nikishindwa sasa hivi basi tu nirudi nyumbani nisije nikapotea zaidi. Lakini namshukuru Mungu nikampata konda nikamuelezea, akaniambia hamna shida, gari za moja kwa moja zipo. Hawajataka kukuonyesha, au kama wamekuonyesha walikuwa tu wanakuzingua. Walikuwa labda wakiwa wanakuzingua au kutokufanya uende unapoenda, muda mwingine wanataka hela zaidi. Nikamwambia sikulifahamu hilo. Akasema basi twende, mimi nitakushusha kituo kinaitwa Shuleni, nitahakikisha umepanda gari za Bunju na nitamwambia konda akushushe mahali unaposhukia. Yule kaka amekuwa mwaminifu sana, sikutegemea. Ni kondakta, amenishusha. Akamwambia dereva nisubirie hapa, abiria wakawa wanalalamika tuna safari zetu tunawahi. Akasema hata huyu kuna mahali anawahi ila hajui anaenda wapi. Je, niwaache nyinyi mnaoenda kujua niwapeleke au nimpeleke asiyejua? Wengine wakaambia mpeleke asiyejua kwanza. Wakawa wananicheka. Sikujisikia vibaya kwa sababu wananicheka, lakini nilijisikia vizuri yule kondakta alivyojitoa, akanishusha kwenye gari, akanivusha barabara, akanipandisha gari nyingine, akaambia huyu dada naomba umshushe, panaitwa Kituo Kipya. Na akishuka Kituo Kipya amesema anavuka upande wa pili, hakikisha anavuka vizuri. Kwa kweli nilijisikia amani mno, sikutegemea kwa kondakta na Dar es Salaam ninavyosikia na mambo ya makondakta, sikutegemea atanifanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 kwa kufika mahali hapa. Mungu awabariki.